إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislam, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, kabla sijaanza maudhui yangu, natoa tambii kwa watu wasijishughulishe na masala ya simu na mapicha na mavideo, hayana natija yoyote, si duniani wala akhira. Watu wasikilize khutba kama ilivyokuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena kutosheni maneno mnayoyasikiliza na kuyazingatia na kuyafanyia kazi insha Allah taala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika hii ardhi tukiwa hatuna chochote. Tumekuja hatuna chochote, si mavazi wala chakula wala kitu chochote kile. Allah subhanahu wa ta'ala lakini ametuwekea asbab za kufikia katika mambo hayo. Na watu wengi, watu wa batil, wanazitaja asbabu ambazo ni hisia za kuonekana kwamba mtu ukifanya kadha utapata hiki katika riziki, ukifanya hili utapata hili katika mambo ya riziki. Kwa ajili hiyo nikaonelea kuna umuhimu kutaja baadhi ya asbab ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja kwenye kitabu chake Al-Qur'anul Karim, sababu za kupelekea mtu kupata riziki ya halali na sababu ya mtu kupata saada fi dunya wal akhirah. Na watu wengi wanaghafilika na asbab ambazo zimetajwa ndani ya kitabu cha Allah, kwa sababu watu hawataki kusoma Qur'ani wala hawataki kujua kilichomo ndani yake, achilia mbali kufanyia kazi. Jambo hili likawapelekea wao kubaki na asbabu ambazo wanaziona katika macho yao na kile alichokisoma mtu katika mambo yake ya kilimwengu na kile alichomuona fulani amefanikiwa, na yeye akaona hiyo ndio njia pekee ya kufanikiwa, akaacha asbabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba yeye, ameziumba na hizo asbabu na huu ulimwengu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amekuumbeni nyinyi na yale mnayoyafanya pia ameyaumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min tilkumul asbab, miongoni mwa sababu hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitaja ni katika Qur'ani ni at-taqwa, min a'zam al-asbab lijalb ar-rizq at-taqwa. Qala Allah ta'ala: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja. Pamoja aya hizi zimekuja kwenye suala la talaka, Yapo maneno katika tafsiri wanawachuoni wanaoeleza hilo kwamba mwenye kuacha talaka ya sunna akaacha vizuri kabisa na kurejea akarejea vizuri kama sunna inavyotaka, yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Lakini pia itaingia kwenye milango mingine. Allah subhanahu wa ta'ala yasuqu Allahu ar-rizqa lilmuttaqi min wajhin la yahtasibu, kama qala Ibn Kathir rahimahullah. Allah subhanahu wa ta'ala anaikokota ile riziki kumpa mwenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala attaqi katika njia ambazo yeye hakudhania. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema riziki ambayo mtu anatarajia ni ndogo kuliko asiyotarajia. Katika maisha unayoishi, kile unachokiona hiki ndicho nitakipata, nitapata pesa siku fulani, nitafanya kadha. Kuna mengine Allah anakuletea ambayo wewe hukudhania katika akili yako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anampa matokeo kwenye kila dhiki. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na anamruzuku yeye kutoka katika njia ambazo hakutarajia, hakudhania kwamba njia hii ndiyo atapata riziki. Wasababu thani, na sababu ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja katika Qur'ani miongoni mwa sababu za arrizqi ni adau salawat almafruḍa, watu kutekeleza swala za faradhi, jambo ambalo Waislamu wengi hata katika miji ambayo Waislamu wako wengi pia wanaoswali ni wachache katika hao Waislamu. Katika miji ambayo Waislamu wako wengi wanaoswali ni watu wachache, na watu wengi wakautumia muda mwingi kwamba wanatafuta riziki na kupata kipato, hawajui kwamba miongoni mwa sababu zinazotia ugumu katika kupata riziki yao ni suala la kuacha swala. Na ndio utaona Allah subhanahu wa ta'ala anavyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati Taha, wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako kuswali, watu wa nyumbani kwako waokoe na moto, sababu imekuja amri, hu anfusakum wa ahlikum nara, wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako kuswali, wastabir alaiha, na wewe dumu katika jambo la swala. Sio naamrisha wewe ufanye, waamrisha watoto alfajiri waende msikitini waendelee kulala, hapana. Wastabir alaiha, sio wasbir, wastabir alaiha, wewe shikamana nayo hiyo swala, uwe mstari wa mbele kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na familia yake na wake zake, anazungumza, anacheza, pakiadhiniwa adhana hakuna mazungumzo tena, anakimbilia katika swala. La nas'aluka rizqan, hatukuombi sisi wewe riziki, kwa maana hatutokushughulisha ikawa riziki mpaka inaacha inakufanya uache swala. Duka lake anaona muda atakaofunga watakuja watu wengi kununua, tawakosa kwa sababu wenzio wamefunga, anapata nafasi mpaka watu wakimaliza ndio anakwenda kuswali. Mwingine wako ndugu watu wawili, anamwacha mwingine aendelee, manake yeye haimuhusu swala ya jamaa, akienda yeye. Mtapoteza nini kwa dakika 10 15 kutekeleza swala ya Allah subhanahu wa ta'ala? La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, sisi ndio tutakuruzuku. Tunapokuamrisha kuswali, si kwamba hiyo swala itakufanya muda utaenda kuswali utakuchelewesha na riziki. Nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema hapa duniani utawathibitikia wale wacha Mungu, kama watu wanaotekeleza swala wakaacha mambo mbalimbali katika mambo ya kilimwengu. Na Allah amewasifu wapo rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah, al-aya. Hawashughulishwi na vitu hivyo, kuuza wala kununua, wakaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakakhalif swala za jamaa zikawapita kwa sababu alikuwa anauza au ananunua. Ibadallah, السبب الثالث, sababu ya tatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja kwenye kitabu chake, alistighfar, wingi wa kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Nabii Nuhu wakati anawalingania jamaa zake alayhi salatu wassalam, anavyowaambia maneno, faqultu astaghfiru Rabbakum innahu kana ghaffara. Katika niliyowaambia mimi kwamba mtakeni msamaha Mola wenu kwa dhambi mlizofanya, kwa makosa mliyomkosea. Innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Na Allah akishawasamehe madhambi, yursili samaa alaikum midrara, atawaleteeni mvua midrara mutatabia, yenye kufuatana. Sio mvua inakata mvua ya mazao mwaka mmoja miwili mpaka watu mahangaika. Atawaleteni mvua yenye kufuatana, mvua ambayo haina mafuriko wala mumbu wala kuweza kuangamiza. Yursili samaa alaikum midrara wayumdidukum biamwalin, atawaongezeni mali, ndo mtakazo watu. Kithirisheni istighfar. Wayumdidukum biamwalin wa banin, na watoto, vitu ambavyo watu ulimwenguni wajifakhiri navyo. Ankana dha malin wa banin, watu kuwa na mali na kuwa na watoto, na watoto wengi, akiumwa huyu atachanga na yule na yule, ataenda hospitali, hana shida yeye, akipiga simu mbili tu. Ndio mambo watu wajifakhiri nayo katika huu ulimwengu. Basi kama mwayataka hayo, kithirisheni istighfar. Waweza ukawa na watoto wengi. Wangapi watu wana watoto, lakini mtu anafika mahali cha kukila hana, anaomba, na watoto wake wana uwezo, na wengine mlikanyimwa wajua pia. Allah ameondoa baraka, pamoja amefanya juhudi kubwa na ni sayu, haitafuta mke, hajulikani shida aliyopata na mahali alikopata, lakini akazaliwa mtoto akawa ni tatizo kwake yeye. Bali wapo watoto ambao wamewaua wazazi wao, sijui wanaenda vipi kwa Mola wao Azza wa Jalla. Lakini Allah atawapeni mali, atawaongezeni watoto, wayaj'al lakum jannatin, atawapa mabustani, mashamba, mutalima, mtapata mazao, wayaj'al lakum anhara, na mito ya maji. Hizo zote anataja asbabu riziki. Sasa watu huona kwamba mawaidha ya kutaja riziki lazima kwamba iwe Marekani imefanya kadha, lazima awe mbunge fulani, waziri fulani, mara hii hatumtaki, tamchagua fulani. Wewe mumchagua haya swali, ataleta nini? Dua gani itaikubali Allah subhanahu wa ta'ala? Sio shakhsia ya mtu, mtu mnayemuona huyu ndio ataletea manufaa. Hapana, mambo haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wabadilike, tusitazameni asbabu ambayo tunaziona kwa macho. Watu wangapi watoto wamesoma wakafaulu, wamekufa siku ambazo wanachukua certificate zao. Watu wangapi wamekufa hata huo mshahara wa mwezi wa kwanza hajapokea, wameenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndio utakufa kwa sababu amekufa yeye. Watizame watu asbab. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya ibada. Aliyekuruzuku miezi 9 tumboni kwa mama yako, hujui chochote wala huna habari, hawezi kuacha kukuruzuku wakati waona utakwenda pale, miguu ipo, macho, mikono, wajua watu, utakosa vipi? Na ulipokuwa hujui chochote ukipata. Ndugu zangu Waislamu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuidurusuni Qur'an, tuisome kwa tadabbur, kwa mazingatio, na tuone kwamba mafanikio yetu yapo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kukisoma na kukifanyia kazi. Asababu rabi', sababu ya nne, al-infaqu fi sabilillah, watu kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mahali peke yake ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi mali haipungui. Wewe watoa lakini haupungui katika suala la kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi, katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, sema Mola wangu mlezi anaikunjua riziki na anaifinya akaipunja riziki kwa amtakaye katika waja wake. Alafu akasema Allah Ta'ala, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in, wama anfaqtum min shay'in. Imekuja nakra katika siyaki ya an-nafi, wama anfaqtum, afwan, shart, wama anfaqtum min shay'in, chochote mtakachokitoa hata kama kidogo, sikidharau chochote, shay'in shay, chochote kile, wama anfaqtum min shay'in, Allah atajawabu, yeye Allah atakulipa baadaye. Chochote Unachokitoa. Allah ameahidi katika swala la dini mtu hapungukiwi. Ukitoa kidogo ndio ukapata hicho kidogo. Wanaotoa kingi wapata kingi pia, kwa sababu Allah amesema hivi, fa huwa yukhlifu. Allah analeta badali, atakupa 1 kwa 10. Wapata wapi jambo hilo? 10 kwa 100, fanya hivyo hivyo, 100 kwa 1000. Kwa hiyo kila ukitoa kidogo ndio upata kidogo pia, na ukitoa kingi wapata kingi. Hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi Bukhari ameitaja Imam Bukhari katika sahihi yake, anfiq alayhi, toa itakupatia. Wewe hutoi utapata vipi? Na bali Uislamu umemkemea mtu ambaye anacho alafu anaomba. Yeye anayo shilingi 100, aweza kununua kitu kwa shilingi 50, kabaki 50. Akimwona mtu akamwambia nipe 50 ninunue kitu fulani, ili ile ibaki vile vile, siku ya kiyama atakuja mtu huyu uso wake hauna nyama wote, jiscraper tulipo. Toa, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakupa badali. Kadhalika miongoni mwa sababu ya tano, at-tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasijiegemeze kwa viumbe. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anaulizwa hakika ya tawakkul maana yake nini? Anasema ni kuwa mtu anapata shida alafu hana mtu yoyote anayemfikiria kichwani wa kumwambia, anamuelekea Mola wake. Lakini wewe ukipata shida, kabla ya kuomba dua watafuta majina kwenye simu, watu uliosoma nao, uliokuwa nao pamoja, ulio wa nyumba moja, watafuta wote, ukiwakosa ndio watafuta dua. Maana dua ya mwisho ndio hakuna budi tena kama nitapata, sio? La, dua itangulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa lilipomjia jambo lolote anakimbilia katika swala. Muombe kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata hao watu pia amewapa yeye, na ule moyo wa ulaini wa kupatia wewe pia atawapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba. Lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Allah haqqa tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea, si nusu nusu, baina baina, au wengine wasema 50-50. Hapana, Allah katika dini hakuna kitu hicho. La razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angewaruzuku kama anavyoruzuku ndege. Kufananisha hapa si kwamba na wewe kama ndege utaenda unanunua hivi, hapana. Ile namna ya kupewa riziki, kwa sababu ndege yaghdu khimasa au taghdu khimasa, anaondoka asubuhi huko halina kitu wala hamuagani, huku amfungulia ajua mwenyewe anakoenda, aenda kutafuta. Utaruhu bitana, akirudi tumbo limejaa, wala hakuulizi, kumfungulia aingie. Kwa hiyo mungekuwa mnaondoka majumbani mwenu hamna hata senti mfukoni, lakini mkirudi mnazo. Ndio maana. Lakini atawakkul iko wapi? Watu wana vitu vingapi wamevaa katika miili yao sababu ya biashara? Hata mtu mwenye mtaji mdogo 2000 3,000 tu achuma maandazi, chapati, muone naye pia ana karatasi lake ameandika nyota na mwezi ili awaite wateja. Nani mtazani? Yaleta chuki na kuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Usoamka usiku wa manane, thuluthi ya mwisho ya usiku, Allah akauliza, anayetaka nimpe nani? Nani anayeomba msamaha nimsamehe? Nani anataka jambo nimpatie? Huamki wewe kwa sababu una ilizi lako umelivaa, wengine wamevaa katika viuno, wengine katika mikono, wengine wametia kwenye handbag yao. Wapi itakunufaisha kitu hicho? Haikumnufaisha alokupa. Ndio maana alipokupa wewe ukampa pesa, umemlipa. Wewe ndio kutafutia pesa, alafu kile alichokupa umempa yeye pesa, na yeye anakupa kitu kwenda kutafutia pesa. Waonaje akili hiyo? Yeye anakupa pesa, anakupa kitu ukapata utajiri, nyumba anaokaa anavujiwa. Nani anakubali mambo hayo? Lazima watu na akili. Lakini ukiendekeza shirki na kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima akili itaondoka, itafyetuka kidogo. Lakini ukirudi kwa Allah, ukaisoma Qur'ani, ukaangalia watu walikuwa wanapata dhiki ya mioyo yao, wanarudi katika Qur'ani, mtu anasoma moyo wake unapata faraja. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia kwa watu wema. Sababu ya mwisho nitaitaja katika sababu hizi za mtu kuandikiwa kufanyiwa wepesi katika riziki alizotaja Allah katika Qur'an.
Ni mtu kufanya amali, usibweteke ukakaa nyumbani huna ufanyalo namna hiyo. Umar ibn Khattab alikuwa akiwafukuza watu wanaokaa misikitini wengi, kama vile ni masufi wamekaa kama vile kukurubisha watu mtoto, mtu alifundisha mtu alifanya hivi, mtu tafuta. Hata aima walikuwa wafanya kazi hao kina Abu Hanifa walikuwa wanajishughulisha kuuza mafuta, kuuza vitambaa, mpaka wengine katika wanachuoni wananasibishwa na biashara kufanya. Unaelewana? Kwa sababu kushughulisha. Sasa utakaa riziki itakujaje? Wanawachuoni wanasema Allah angeweza kumteremshia tende Maryam, lakini akamwambia vipi? Itikise kidogo, sababu ikiwa yeye amejifungua amezaa, ametikisa ni sababu wewe umezaa, una tatizo zima, huwezi kufanya kazi, watu wamekaa tu, watu watasema mpaka lini? Wewe waweza kuwabeba asbab za watu kudharau, wasione kwamba mimi mtu fulani mzaliwa familia fulani siwezi kufanya kazi, mimi mtu wa kipwani siwezi kufanya kazi. Hapana, chukueni asbab. Watu katika miji hii, miji yetu hii, unaona wametembea miaka hiyo kwa kujuana, kila mahali ambapo pana bahari wamefika. Mtu atoa papa wake apeleka huko. Watu wangapi? Wengi. Na familia zikawa watu familia, mtu aenda huko akaoa kabisa, ameenda kuvua tu, akaeka mpaka akaoa. Watu watoke, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Msilisahau hilo, mtarudi kwa Allah. Kwa mnapotoka watu mtoke kwa njia za kutafuta riziki na mumuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ataweka baraka mahali pa kupata riziki, sio Ulaya peke yake, ndio huko tu peke yake. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala watu wangapi wamewakunjulia baraka katika miji hii hii na wakapata kile kinachoweza kumfanya asiombe na asidhalilike yeye na familia yake. Tutaka nini baada ya hapo? Na ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa kila pakiadhiniwa wahudhuria swala tano na biashara zako wafanya na familia yako waiona iko mbele yako. Mtu yoyote atakayeamka asubuhi amepata riziki ya kula siku hiyo na ana amani yeye na familia yake, amemiliki dunia na pembe zake zote, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemiliki kula ya siku moja, sio ya wiki wala mwezi. Wewe unakula hata kama utafunga duka lako mwezi mzima utakula, na swala ya kupita jamaa, upewe kitu gani? Kwa sababu ya watu wamebweteka katika dunia. Lakini tufahamu kwamba ipo siku tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuulizi miji yetu wala familia zetu, hatatuuliza kuhusu man rabbuka, malaika watakuuliza hivyo, wama dinuka, dini yako ni ipi, man nabiyuka. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kadhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu wa kuwakumbusha akina mama katika viwanja vya Idi mambo ambayo yana maslahi katika dunia yao na akhira yao. Sitataja maneno mengi kwa sababu ya wakati na kuna mambo mengine tukawakafanya. Na wakumbusheni hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyowaambia akina mama watu washikamane nayo. Kuna mafunzo manne yashikeni, laalla Allah subhanahu wa ta'ala asa ikawa ni kheri kwenu. Almar'atu idha sallat khamsaha, mwanamke atakaposwali swala zake tano, swala tano, hafidhu ala salawati, hifadhini swala, kuhifadhi kuanzia wakati, udhu, nguzo za swala, wajibati za swala, sunna za swala. Hapo itakulazimu usome, uijue swala, usiswali kimazoea. Sallu kama raaitumuni usalli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akufundisha swala ya wanaume kando na ya wanawake kando, ni ile ile aliyokuwa akiswali ndio kuswali wanawake. Tafuteni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali. Kadhalik, jambo la pili, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake wa Ramadhani. Wapo wanawake wengi zinadiriki Ramadhani mbili tatu hawajalipa masiku walioacha Ramadhani ya tatu huko. Fahamuni kama mtu atakuwa anaacha kwa makusudi na uwezo wa kufunga anao, akaacha kwa makusudi, Kuna maneno ya Imam An-Nawawi rahimahullah katika madhhabi ya Kishafi, wanaona kwamba kila ikienda Ramadhani nyingine zina adabu zile siku. Wewe umeacha Ramadhani hii siku tatu, ikaja Ramadhani nyingine, ikaja Ramadhani nyingine, zile tatu kwa mara mbili, huwa mara tatu, wanavyoeleza wapo baadhi ya watu wanasema hivyo. Na lau kama mtu atakufa atatakiwa ima alipiwe kwa kufunga na jamaa zake au kutolewa kibaba. Aliyekuwa ana uwezo wa kulipa masiku akazembea mpaka amekufa. Fahamuni mambo hayo, watu wanafiliwa na ndugu zao waliokuwa wamezembea kulipa masiku katika Ramadhani. Kadhalika jambo la tatu, wa ahsanat farjaha, na akaitunza tupu yake, akaihifadhi na uzinifu na mwili wake pia, sehemu ambazo sheria imemtaka zisionekane na mwanamume wa kando zisionekane. Ndio Uislamu, wala si msimamo mkali, ndiyo dini. Wapo katika wanawake katika salafiyat wananakiliwa kwamba wametoka majumbani mwao mara tatu tu. Ametoka siku ya kwanza, siku aliolewa, siku ya kwanza ametoka katika nyumba yake. Siku ya pili aliyotoka imenakiliwa kwenda kuswali Idi, na siku ya tatu ilipotoka jeneza kwenda kuzikwa. Watu wamelazimiana na nyumba zao, na hiyo ni amri ya Qur'an, wala si udhalili kwamba hawa wanaume wakikuwekeni majumbani tu watakuteseni, watakufanya ni madhalili. Hapana, waqarna fi buyutikunna, hiyo ni amri ya Allah, tulizaneni majumbani mwenu. Na hakuna jambo kubwa ambalo makufari wanalitamani kama kumtoa mwanamke katika nyumba. Huku nje anakuwa wake yeye, atamuonyesha kila kitu. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke akitoka nje sheitani anampamba. Hata yule anaonekana mbaya yule, uwezo kumuona mzuri pia, sababu sheitani tayari ashampamba ili kuwafitinisha. Angalieni mavazi wanaovaa kina mama, watoto, hata hii siku ya Eid, watoto ambao wamefikia baligh waangalieni katika maskuli wanapochanganyika na wanaume ambao wamefikia baligh pia, wakafuatana, wakazungumza, discussion, kitu urongo mtupu. Mambo hayo yanamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wachungeni watoto wenu, kwa sababu siku ya kiyama mtakuwa ni masulat. Allah atawauliza. Alimwambia mwanamke hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mke pia mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake. Sio akiondoka baba fanya utakavyo mwanangu, lakini urudi mapema kabla babako hajarudi. Wewe ndio unachukuliwa hatua. Chungeni jambo hilo. Akitoka mtoto wako wa kike, muangalie mavazi yake alivyovaa. Soma dua ya kutoka nyumbani, mfundishe, muelekeze dini, atawadhi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, aswali kwa nyakati. Hayo ndo malezi ambayo ukiondoka itabakia alama nzuri katika dunia yake na akhira yako pia wewe utakuwa ni kuna alama nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la pili ni jambo la tatu ni suala la kuhifadhi watu tupu. Kadhalika jambo lingine la nne, wa ata'at zawjaha, akamtii mume wake, jambo ambalo linakaribia kupotea katika nyumba za Waislamu, kuwa mwanamke yuko chini anasikiliza analoambiwa na mume wake, linakaribia kupotea katika nyumba za Waislamu, linakaribia kupotea. Tuishi kwa mazoea, sio ile taa iliyozungumzwa kwenye Qur'an na Sunna. Na ukimuudhi amekwenda kwao, yeye ndo anayeondoka kwenda kwao, lakini vitu utarejesha wewe kwa pesa zako kutoka kule kwao kuja tena nyumbani kwako. Watiini waume zenu akina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi kitu kikubwa mtu kwa taa, wala mtu usisemezwe maneno, ukatiwa maneno, ukasimbuliwa, mwanamume gani atakupa nini? Je, akifa kwani lazima atangulie kufa yeye? Wewe hufi. Watu wakae, mtu ameolewa miezi 6, ameolewa siku 2, ameolewa kadha. Kwa nini? Angalieni mwenendo wa waliopita kabla yenu katika wanawake wa masahaba, katika wanawake wa tabi'in. Angalieni pia wazazi wenu hapo mwanzo, kwa nini waliweza kuishi kwa miaka mingi katika ndoa zao na yale yako yavumilia. Na watu wajifunze ukaaji wao kutoka kwa wazazi wao, wajifunze kwenye hizo simu na kwenye sijui internet, utafanya kadha. Hakuna maana urongo. Watu wanaendeleka, wanachukua mafunzo kutoka katika majumba yao ya waume zao, kutoka kwa mama zao na wazazi wao. Mambo haya manne Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, ataambiwa mwanamke kuja ya kiyama, ingia katika Yale mambo ya kucheka wengine duniani, ingia katika mlango wa pepo Allah. Mwanamume mwache akatembea, atafuta mapato yake, hata akipata shilingi 2, muombee dua, kaa swali, omba dua katika sijda yako, nyanyua mikono, muombe Allah riziki ya halali. Usije ukamminya mume mpaka akaona kuiba ni haramu pia alete, kwa sababu utaudhika. Hapana. Kwa hiyo nasaha zangu, yahifadhini mambo haya manne. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie amali zetu tulizofanya katika siku hizi chache, pamoja amali zenyewe ni chache pia na udhaifu wetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala afanye ziada katika thawabu atakazotulipa, iwe ni sababu ya kuongeza katika mizani zetu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Jambo lingine, watu wafahamu kwamba kuna ahkam leo siku ya Ijumaa imeangukia Idi, na kuna akwali za wanawachuoni. Wapo wanaoona kwamba anayeswali Idi ni wajibu pia kuswali Ijumaa, na wapo wanaoona kwamba jambo hilo likiwahusu watu wanaokaa mbali katika vijiji, na wapo wanaoona kwamba wanawachuoni kwamba hapana, mwenye kuswali Idi imeondoka uwajibu wa kuswali Ijumaa, anaweza kuswali dhuhuri nyumbani, akaswali dhuhuri nyumbani au akahudhuria Ijumaa, hakuna neno. Na huyu ni msimamo Ibn Taymiyyah, kuna Sheikh Ibn Baz, kuna Sheikh Ibn Uthaymeen na wengine wanaona kwamba hili ni jambo la sawa, kwa sababu sahaba aliswalisha Ibn Zubair, aliswalisha watu Idi kwenye Ijumaa hakuonekana, akaulizwa Ibn Abbas akawaambia asaba sunna, amepatia mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio uvivu, hapana. Anaona na wasaa ahudhurie katika Jumaa, lakini swala ya Ijumaa fupi, kisha dakika fupi kaswali, sababu imamu atakwenda msikitini. Yule ambaye anataka dhuhuri na familia yake nyumbani pia si kosa, naye pia amepatia katika sunna. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.